Kampuni moja ya mabawabu wa kibinafsi imekashifiwa kwa madai ya kumtelekeza mmoja wa wafanyakazi wake, Fred Wanjala, aliyeuawa kwa kupigwa risasi wakati wa maandamano ya vijana wa Gen Z mwezi uliopita. Familia ya marehemu inataka kulipwa fidia kabla ya mazishi yake. Wanjala alikumbana na mauti akiwa katika jumba la Stima Plaza jijini Nairobi. Katibu mkuu wa chama cha mabawabu wa binafsi nchini Kenya, Isaac Andabwa, amekosoa kampuni hiyo kwa kushindwa kuandaa mazishi ya mfanyakazi wake aliyefariki. Andabwa anasema kampuni hiyo inapaswa kugharamia mazishi na kumfidia mjane wa marehemu kulingana na sheria za kazi.
Nikikuja hapa nazungushwa, naambiwa sijui leta nini barua ya postmortem, leta death certificate, sijui budget, sijui nani atume budget. Zikatumwa, wakakuja wakanyamaza. Ukipiga simu washiki. Lakini sasa nataka kujua hii kampuni imesimamia msimamo gani na bwana wangu.
Sasa siku ya kusika watu tukaulizana huko nyumbani, jamii, huyu kijana alikuwa anafanya kazi kwa kampuni, na wenye kampuni wako wapi?
Lakini Albert akikufa kwa sababu ni bloka, watu wa human rights wanaenda kwa barabara. Sisi tukikufa hakuna mtu anaongea kuhusu bawabu. Kwani bawabu si binadamu? Tunasema Bunda amefanya nini? Amechoka.